Poa poa.
Hongera kwa performance nzuri.
Asante sana.
Vipi, imeendaje?
Simuona mwenyewe. Hatari.
How do you feel to be in Mwanza? Umejisikiaje kuwa Mwanza?
Mwanza ni kama nyumbani kwangu kwa sababu nimekuwa hapa mara nyingi, wazazi wangu pia wanaishi hapa. Kwa hiyo nikija hapa ni nyumbani kabisa. Na huwa na enjoy kuperform hapa kwa sababu ni crowd ambayo inaelewa kinachofanya. Yeah.
Na pengine mtu anaweza kaa anajiuliza, G Nako tumemwona kwenye tamasha la Wasafi na tumemwona kwenye mikoa mbalimbali. Kwa nini G Nako? Why G Nako na sio mtu mwingine?
Obvious kama waandaaji lazima wanaangalia wanamhitaji nani kwa muda gani, unaelewa? Kwa hiyo muda mara nyingi huwa una determine kila kitu. Muda umeongea, muda umesema sasa hivi unamtaka G Nako, basi G Nako ameletwa.
Kwa msanii wa hip hop kufanya live band sio kitu rahisi, na wasanii wengi wao wanakwepa sana kufanya kwa sababu ya misingi na taratibu, na wengine wanasema ni ngumu kufanya. Pengine kwa nini umeifaulu na umeweza na umefanya leo?
Mimi napenda kwanza mziki. Napenda kuona mziki wa kizazi kipya ukiwa unavuka into next stage, kwa sababu tumekuwa tukiperform na bila bendi kwa muda mrefu, na dunia ina transform. Dunia ipo sasa hivi huko. Kwa hiyo lazima kutokee watu ambao watafanya hiyo transformation, wataongeza spidi na kusogeza gurudumu la mziki kwenda mbele. Kwa hiyo ndo tunachokifanya sasa hivi. Wakati mwingine watu pia wanaogopa ugumu kwa sababu watu muda mwingine hawaelewi. Kuna audience unaweza kaenda hawaelewi sana kitu ambacho tunakifanya, lakini kwa sababu tumeamua kufanya ili watu waweze kuzoea utamaduni ambao unaenda speed duniani. Sababu ndo tunapoelekea na muziki wetu ili kukua, lazima tuende huko.
Moja kati ya kitu ambacho tumekishuhudia ni creativity ndani ya matamasha ya Wasafi, na tumeona creativity imezidi kwenda mbali. Pengine hii inatokana na nini wasanii kufanya creativity back to back?
Again, narudi pale pale tu kwamba muziki unabidi transform, na kwa sababu tupo kwenye kipindi cha transformation, lazima tutengeneze njia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekuwa vinafanyika kawaida kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima wasanii wenyewe mmoja mmoja ama makundi tujitoe kwa ajili ya kuendeleza sanaa yetu kwenda mbele, kwa sababu dunia inakimbia, sisi tuko nyuma, umeelewa? Kwa hiyo lazima watokee watu ambao watasukuma ili gurudumu kwenda mbele, na tunachokifanya sasa hivi.
G Nako, unajivunia nini unapokuwa kwenye matamasha kama haya? Unajivunia nini wewe kama wewe?
Kwanza na cha kwanza kabisa nakutana na crowd yangu kwa ukubwa, lakini kingine mara nyingi wasanii huwa hatukutani sana. Kwa hiyo kwenye matamasha kama haya tunakutana, tunaongea, unamjua huyu kasimamia wapi, huyu kasimamia wapi, unaelewa? Ni kitu kizuri kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tukikutana kama hivi inakuwa safi.
Sio rahisi sana kusikia G Nako nyimbo yake imefungiwa, amekupana na changamoto BASATA, sijui nini. Siri ya G Nako kwenye hilo ni ipi?
Tunajitahidi kufanya vitu ambavyo havitaleta tatizo kwenye jamii na hata kwa wasanii wengine. Ni vizuri kuna namna ambayo inabidi inatumika kwenye usanii, kwenye vitu vyetu ambavyo tunavifanya. Inaweza kuwa inatokea mara moja mara mbili, lakini wakati mwingine pia lazima watu wao wanaangalia, sio vitu ambavyo unaweza kusema labda vinaleta ukakasi kiasi kikubwa hivyo, kwa sababu sanaa wakati mwingine haina limitation. Umeelewa? Mtu anapotaka kudeliver kitu chake anataka kukideliver kwa sababu ana uono wake. Kwa hiyo sio vizuri sana kuwekea limitation, lakini pia sisi wasanii pia wenyewe pia ni muhimu sana kuangalia nini tunafanya nini kwa watu wakati gani na vitu kama hivyo.
Wengine hawana uelewa kama wa kwako G Nako, wa kuelewa kwamba nyimbo unatakiwa jamii pia ifurahie nini. Unawakumbusha nini wasanii wenzio kwenye hilo?
I think mostly wasanii wengi wanafahamu hilo. Wengi, asilimia kubwa wasanii wanafahamu hilo. Sidhani kama kuna wasanii ambao hawafahamu hivyo.